Watariĩ hĩndĩ ya Nuhu yathiaga wega, kũrĩa, kũnyua, kũhi
Maobanĩirio nĩ kĩguũ.
ta ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ya Nuhu, mĩtũrĩre wega, kũrĩa, kũnyua, kũhika,
Rĩrĩa andũ yathiaga wega, kũrĩa na kũnyua, kũhika, kũhikania, nginya rĩrĩa maobanĩirio nĩ kĩguũ.
nginya rĩrĩa nĩakoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu,
Agaikũrũka gĩtanaga na kayũ na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge.
mũraika ũrĩa mũnene arĩa tũmwetagĩrĩra tũge hĩndĩ ĩrĩa mũkũigua
Gũkĩrwo gwĩ thayũ, mũtũrĩre ya ndũire gĩthiĩ na mbere, atheru kiragĩrĩria mũthenya, mũhonoke hakuhĩ kuonithanio.
mĩtũrĩre nĩakoneka
Nĩakoneka igũrũ akuĩtwo nĩ itu, agaikũrũka agĩtanaga na kayũ na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, arĩa tũmwetagĩrĩra tũmũtũnge.
itu, Bwana asifiwe. Kama umelala inua mkono. Oh, mjalala. Kama uko salama inua mkono wako. Reka nyuma. Asante, salimika. Mungu wa Mwenyezi Mungu akubariki. Usiku wa leo nimeokoka na mkiri Mesihi kama mwokozi wa maisha yangu. Sigojei na sitafuti kitu ambacho naweza mlinganisha Mesihi napo, kwa sababu najua ya kwamba yeye ndivyo aliweza kufa na kusulubishwa pale msalabani kwa maana ajili ya dhambi zangu. Niko na ushuhuda wa kusema Mesihi anaokoa na anadumisha mtu. Bwana asifiwe. Neno ilivyotunenea kupitia semanzi wetu alisema kuna ukuta zinaaguzwa usiku wa leo. Bwana asifiwe. Na ukuta iwezi aguzwa ukiwa umenyamaza. Nataka tupelekane kwa neno, sababu si mafundisho. Bwana asifiwe. Sitaki kukufundisha kwa sababu utalala, lakini nataka tunasigumizane nini? Neno ambao litatia moyo wako nguvu, kwa sababu neno langu na msomi tutapelekana haraka haraka. Maandiko ambayo tutasoma nĩ ũrathoma wega Gĩkũyũ, we ndiũĩ ũrathoma atĩa tondũ ndiguĩte ũgĩthoma, no ũrĩa ũrathoma tũtwara orane nake. Nasema usiku wa leo ni usiku wa baraka. Mwanzo ni 28, anzia hapo mstari wa 10, kwa sababu siku ya leo nataka ukue kama Yakobo, kwa sababu wakati ambapo utakuwa kama Yakobo kuna baraka zake Mungu mahali ambapo utapelekana na mimi katika neno la Bwana, jina lake liinuliwe. Maandiko inasema namna gani? Waina kathire na microphone. Ihe microphone tia guikara nayo ndurathoma. Muthomike uthome na tutwaranange ihenya ihenya.
Nake Jakubu akiuma Birishiba
Nake Jakubu akiuma Birishiba
agĩthiĩ arorete Harani.
agĩthiĩ arorete Harani, agĩkinya handũ
Agĩkinya handũ akĩraara ho ũtukũ ũcio wothe.
amba ũkinye hau. Bwana asifiwe. Hata mimi na wewe kuna mahali ulitoka kwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Naye Yakobo akatoka wapi? Birishiba akafika Haran, akafika mahali pale. Kama vile wewe ulichukua jukumu ukasikia kuna kesha ukakuja mahali hapa, kwa sababu ulijua ukikaa kwa nyumba yako hutaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri ujue ya kwamba kama siku ya leo undu uria mukuru thiini wa maandiko eragwo akuaga ena miaka 70, no nĩ kũrĩ angĩ makĩongagĩrĩrwo, no mĩaka yaku nuthu ũkoragwo wĩ toro ikũmi ithatabayo ũkoragwo ũgĩthiĩ rĩu thaa ici ũngĩrĩ toro rĩu ũmũthĩ nĩ wongongerera gũkorwo wĩ kĩ wĩoni. Tũthiĩ na mbere.
Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa maarĩ ho,
Akachukua mawe ya pamoja ilikuwa mahali pale,
agĩĩtiira mũtwe narĩo.
agĩtira mũtwe narĩo. Bwana asifiwe.
Kwa sababu wewe uliacha bedi yako ilikuwa mzuri, mahali ambapo kuna mattress, usilalie kiti. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yakobo wakati alichukua safari hakuwa amebeba piru ya kuweka mahali pale, lakini alipofika mahali pale akaona mawe moja, akaweza kuiweka chini ya shingo lake.
Haleluya.
Maandiko inaendelea nasema namna gani?
Agĩtiira mũtwe narĩo,
Agĩtira mũtwe narĩo,
agĩkoma o handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro.
agĩkoma handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Bwana asifiwe. We ndũgagĩkome ndũkahĩtwo nĩ toro, no ũkome na mũkomere mwega wĩ harĩa.
Haleluya.
Thiĩ na mbere, kauga atĩa?
Nake akĩrota,
Nake akĩrota. In every one of us, watu ambao tuko mahali hapa, kila mmoja wetu akona maono. Maono yale haitaweza kutimia kama hivyo ulichukua jukumu lako ukakuja mahali hapa ukipelekana na Mungu vizuri. Kabla usiku hujakuja kuna baraka. Andiko inaendelea nasema namna gani?
na atĩrĩrĩ, akĩona ngathĩ yumĩte igũrũ matu-inĩ.
Na atiriri, akaona ngazi iwe imetoka juu hadi chini. Bwana asifiwe. Mahali ambapo umekalia kwa kiti yako, ninataka kukuhakikishia kuna ngazi imetoka juu mbinguni. Bwana asifiwe. Kile ambacho uliwacha kwako kwa nyumba hauwezi kakipata, unaweza kipata katika mahali hapa nyumbani ya Mungu wetu.
Haleluya.
Ndiko inaendelea nasema namna gani?
Nao araika a Mwene Hinya makahaicaga magĩikũrũkaga ho.
Nao malaika wa Mwenyezi Mungu wakapanda wakishuka. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Mahali ambapo mimi na wewe tumekaa katika hili kanisa, kuna malaika wako anashuka mahali pale. Lakini malaika utamuona kama utakuja kulala kwa kiti. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ndĩreciona Jakubu gwĩtira na ihiga ũngĩkoma atĩa? Ndũngĩkoma wega. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tondũ rĩngĩ nĩ ũrahihinywo. Ikarĩra gĩtĩ na ndũngĩikara wega tondũ rĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ no ũraigua gĩtiragũtwara ũrĩa ũre. Lakini kuna malaika anashuka kwenye ile kiti mahali umekaa kwa sababu kuna ngazi ya baba wetu. Ende nasema namna gani?
Na atĩrĩrĩ,
Na atiriri,
Mwene Hinya akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo,
Mwenyezi Mungu akaonekana akiwa amesimama kwa ile ngazi.
akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Elohim,
Akasema, mimi ndimi Elohim,
Mwene Hinya wa Ibrahimu
mwene hinya wa Abraham thoguo
thoguo, na Yahweh wa Isaka.
na baba wetu ambao ni wa Isaka.
Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe.
Nchi hii, Bwana asifiwe. We unateseka, unasema sijui maisha ni magumu. Hapana, kuna ahadi za Mungu kwa mtu ambaye anakaa na mienendo ya baba wetu. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu kabla hatujaendelea, Danieli 1 inasema namna gani? Wakati ambapo wa Misri walikuwa wamekaa mahali pale, Waisraeli wakakaa na mienendo haikufurahisha Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na Danieli hata kama alikuwa mtu mzuri, alitekwa nyara na akapelekwa into captivity.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Na akiwa mauti mahali, akiwa ameshikwa nyara na Nebukadnezaru, akajigundua yeye ni mtu mbarikiwa wa Mungu.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Alipoambiwa kula chakula kiliko kizuri, akasema hapana, tachukua muda wa siku 10 kukula chakula ambao si ya kufurahisha wale ambao mfalme alikuwa anasema, lakini kuna baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika baraka kuna kung'eng'ana. Wakati mmoja nilikuwa naambia mtu, kabla hujaingia kwa maombi, mahoya ni mega, no ũtanathiĩ mahoya, think about your life. Wewe na Mungu wako mnapelekana na njia gani? Sababu unaweza kuingia kwa maombi kuwe ni makelele. Bwana asifiwe. Maandiko inaendelea nasema namna gani?
14.
Chini.
Nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ,
Hey, endelea.
na nĩũkaharaganĩra bũrũri wa mwena wa irathĩro, wa ithũĩro, ũiyũre kuo, o na irathĩro, o na wa gathigathini, o na gũthini.
Bwana asifiwe. Ona gathigathini, ona guthini. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Wewe unakaa mahali pale unaona Messi si mkubwa kama macho yako. Bwana asifiwe. Yashua nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩcira. We nĩ ũkinyĩte rũgũrũ. Jumaa no ũkinye rũgũrũ. Ũndũ ũthiĩte Kenya yothe. Kabla hujatamani kwenda nyingine, tembea Kenya yenu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yakobo aliambiwa nitakubarikia nchi yenu. Bwana asifiwe.
Mahali ambapo uko, mahali pale, mahali ambapo unafanya kazi, fanya ile kazi na bidii, kwa sababu hiyo ndio Mungu atakubali. Kwambia sitakufunza neno, lakini nitakupatia neno ya kutia moyo wako nguvu. Bwana asifiwe. Kazi ambazo unazifanya chukua kama kazi ya baraka, kwa sababu katika ile kazi kuna kazi ya baba wetu ya baraka. Haijalishi unafanya kazi ya namna gani, bali uchukue na kazi na njia ya furaha. Naendelea nasema namna gani?
Na ningĩ-rĩ, njiarwa ciothe cia thĩ
Ningĩ njiaro ciothe cia thĩ,
ikarathimwo nĩ ũndũ waku,
njiaro ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Onawe wĩtuĩka Jakubu ugie atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ marĩrathimagwo nĩ ũndũ wakwa.
o na ũndũ wa
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu kitabu ya Kumbukumbu za Torati 20 inasema namna gani, lakini hutatusomea. Wewe hutakuwa mtu wa kukopesha, bali utakuwa mtu wa kukopesha watu. Bwana asifiwe. We ndũrĩkoragwo mũndũ wa kombo, wa gũkomba, wewe wa gũkombanĩra. Wewe utakuwa mtu wa kukopa, bali wa kukopesha watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe utakuwa kama Yakobo. Yakobo alikuwa amebarikiwa na akajua, nikilala mahali hapa nikiwa nimechukua mawe, kuna ngazi ya Mungu itashuka mahali hapa. Endelea, nasema namna gani?
Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe nawe na nĩndĩrĩgũikaragia o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga,
Na atiriri, niĩ ndĩ hamwe nawe, niĩ ndĩrĩgũikaragia na kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga,
na nĩngagũcokia bũrũri ũyũ,
na nĩngagũcokia bũrũri ũyũ.
nĩ ũndũ rĩ.
Nĩ ũndũ rĩ, hebu baba Masefika hapo, unete mic yangu nikuonyeshe. Wacha usome na Kiswahili na wewe. Bwana asifiwe. Tupelekane haraka haraka. Bwana asifiwe. Na nĩngagũika ũgatuĩka Jakubu, na nĩngagũikaria, nĩngakũrathi. Wewe ukiwa Yakobo, mahali ambapo unakaa katika maisha, Keva kinyozi, usilale. Shalom. Sisemi amelala, wewe ndio unataka kulala. Ni vile tunajuana na yeye. Andũ a media makoragwo na maũndũ maingĩ. Umefika mstari wa ngapi? 15. Soma.
5:16 yasema hivi: Yakobo akaamka katika usingizi wake
Inasema namna gani? Yeah. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema,
akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa pananitisha kama nini?
Naye akaogopa akasema, mahali hapa pananitisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Bwana, napo ndipo lango la mbinguni.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Bwana, na hapa ndipo lango la mbinguni.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali hapa panakutisha, wewe unaona kama kuna kaa kwa nyumba yako bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni nyumba ya baba wetu, na mahali hapa pana mtisho sana, kwa sababu mwile ulivingia kwa lango lile, hautatoka hivyo, utatoka kama Yakobo ukiwa umebarikiwa.
Amen. Ndio. Amen.
Tuendelee.
Akaita jina la mahali pale Betheli,
Akaita jina la mahali pale Betheli,
lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
lakini baada ya mji ule huko unaitwa Betheli. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Nikwambia hawa watu wa Ruiru tumepelekana. Bwana asifiwe.
Ndio.
Kuna mahali pengine tulikuwa sabato kadha tulikuja hapa, nina hapa nyumba ilikuwa dogo semanzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali pale watu walikuwa na vinyania. Tukasema tukiwa mahali pale, Mwenyezi Mungu Baba wetu wanaye mbinguni, fungulia watu njia. Bwana asifiwe. Hii ikai kama nyumba yako.
Amen.
Mahali hapa kuna baraka, mahali hapa kuna uwepo wa Mungu.
Haleluya.
Kile ambacho kitafanya urudi vile ulivyo ni kwa sababu unachukua kama ni kawaida. Yakobo alilala mahali pale na hakujua Mungu yuko mahali pa, akasema hata mahali pa panatisha, kwa sababu nimekaa hapa na sikujua ngazi ya Mungu iko wapi.
Niko pahali hapa.
Iko mahali hapa. Usiku wa leo usikose kulala na utoke vile vile ulikuja. Ambia Mungu kuna jambo nataka ukafanye. Thingo icio tũkwĩragwo imomoke rĩ, ĩtĩkĩra imomoke. Kiugo gĩgathiĩ na mbere ĩkauga atĩa?
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka akisema,
Elohimu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo,
Elohim akiwa pamoja na wewe, akikulinda usiku wa leo,
na kunipa chakula nile
akikupatiaga chakula na nguo avae.
na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
Na mimi nikirudi nyumbani kwa baba yangu,
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Bwana, hii wewe ndio utakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Mungu akikupeleka mahali ambapo unafanyia kazi, mahali pale ukiwa kazini, itabirie. Bwana asifiwe. Mungu unaponipeleka na kunirudisha nitashukuru. Mara ngapi ulishukuru? Bwana asifiwe. Hata mchungaji leo alinifurahisha akasema, kabla hujatendewa jambo jifunze kurudisha shukrani. Watu si wengi vile, lakini mchungaji wataonekana kwa sababu ya neema ya baba wetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yakobo alikuwa anafikiria kutoka na kupotelea kwa andiko yake, lakini hakujua kwamba wakati ambapo wanaenda kutembea ama kupotea, ndipasa baraka inaandamana pamoja naye.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Wewe kuja kwa kesha ya leo unaweza sema Brother Kim ama kanisa la Yahshua Bethel ilituitia kesha, uchukue tu hivyo. Sema it is me. Iko itiramomoka. Ciakwa ciamomoka, ciaku itiramomoka brother. Bwana asifiwe. Sema mimi ndimi Yakobo na mimi ndio nabarikiwa. Usijalizwe na mwenzako akilala. Wacha alale. Kwa sababu baraka wewe ndio utarithi peke yako. Bwana asifiwe. Tuendelee.
Haleluya. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
Na hii jiwe nimesimamisha kama nguzo, itakuwa nyumba ya Elohim.
litakuwa nyumba ya Elohimu, na katika kila utakalo nipa hakika.
Na kile ambacho Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaambiaga Mungu, Jafitha kĩhĩta mwĩhĩtwa he Ngai, ona wandoranĩria mbara ya Midiani, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga ndĩ mbara-inĩ, kĩu ngakũrutĩra. Na ririkana mwĩhĩtwa rĩawe wĩ mbere ya Ngai rĩrĩa wetĩkirie atĩ nĩũgũtũũra. We nĩwe ũĩ kana nĩũgarũrũkĩte. No Jafitha akĩhĩta mũndũ gwĩtwo Jakubu oiga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩndahanda ihiga rĩrĩkũ. Bwana asifiwe. Usiku wa leo mwambie Mungu, kwa sababu hapa ni nyumbani mwako na mimi ni kama Yakobo, ninakuomba Mungu wa Israeli, utakaponitendea jambo nitapata muda wa kushukuru. Bwana asifiwe. Daudi anasema ni nini ambacho ninaweza kumpatia Muumba wangu ila tu shukurani itokayo katika moyoni mwangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yakobo alijua si kwa uwezo wake. Unaweza lala pale nje. One time, wakati mwingine nafikiriaga kuhusu ana street boy. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ndukagĩrĩrwo hĩndĩ ĩngĩ, hĩtũkĩra haitũ Gĩthũrai ta thaa 6 cia ũtukũ, ũkanjũrie kũrĩa ngoragwo na ngoragwo wĩra. Hĩndĩ ĩyo hĩtũkĩire hau ngona andũ mekomete, angĩ mena ngũnia. Unatafakari maisha ya ule mtu. Wewe siku moja jaribu kulala kama yeye, uone kesho kama utataimia wapi? Kenyatta ICU. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yakobo alipokuwa akilala pale nje, unajua alikuwa anatoka kwa nyumba. Na alikuwa anafikiria safari alikuwa anaenda atafika. Bwana asifiwe. Lakini safari imekuwa ndefu. Safari ya Sayuni si hivyo unafikiria. Bwana asifiwe. Bado tunaenda safari. Kama ni kwa upendo wa baba wetu Mesia aje kuwa uhai huu. Na kama hatakuwa, bado safari iendelee na mbele. Kile ambacho cha muhimu, usikate tamaa. Ni maingĩ mũno ndigĩte na thutha, ona nĩ maingĩ gana moru gĩkeno uni Mesia Yashua Na Yahshua wakwa ndiroka. Oh, haleluya. Angĩ nĩmateire raini. Bwana asifiwe. Ate Jakubu akiuga ihiga rĩrĩ ndarĩhanda nĩ rĩa kĩririkano tondũ nĩngagwakĩra nyũmba. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika moyoni mwako, wacha turudi kwa neno, unaendaga hivyo. Kwa sababu utaponyeka nyumba, nyumba ile mzuri sana ni ya roho wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa wakati wa baba tumesimama hapa, kila mtu wote ni muamini na ni mumesihi. Lakini nijiulize ya kwamba do you have a covenant like Jacob? Ate wewe Mungu unapotimizia mambo, kuna mambo nitakutimizia. Bwana asifiwe. Neno inaendelea nasema
Inamalizia na kusema nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama utatoa gapi, lakini Yakobo akasema mimi kuna sehemu nitaitoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza kuwa wakati mwingine unang'eng'ana na ni kwa sababu ya upendo. Ibasa umekuwa mahali ya kuna maandiko niliguza asubuhi lakini siku ya soma na tutaisoma kidogo sababu najua dakika brother Kimu anapelekana na mimi karibu kuniambia niketi na lakini neno a delivery. Bwana asifiwe. Delivery ndiyo dogo dogo unapeleka. Bwana asifiwe. Cha muhimu ni ujue mahali umekaa. Kuna ngazi ya baba wetu na kuna baraka. Usiku wa leo ung'ang'ane kama Yakobo, pigana na malaika ukijua kwamba ndiye ako na baraka. Na malaika apiganwi. Nisikia mzee mmoja akisema shetani, watu wengine wanafikiria tunaingia katika vita na shetani. Sema si huyo shetani, mtu ameshindwa. Shetani ana maandiko inasema katika Yakobo, shaitani ni ta mũrũ ti mũrũthi no nĩ ta kĩndũ kĩraharanio na mũrũthi ũcio nĩ kĩndũ kĩhote ũguo. Maandiko katika kitabu cha Barua ya Yohana 4, somea hapo kuanzia mstari wa 16. Inasema namna gani?
Waraka wa Yohana.
Waraka wa Yohana.
Wapi?
Waraka wa Yohana 4 mstari wa 16.
Samahani mwalimu wangu. Waraka wa Yohana wa kwanza ama wa pili, wa tatu?
Za
Wa kwanza sura ya 4 yasema, mstari wa ngapi mwalimu?
16.
16 yasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu wetu.
Nasi tunafahamu pendo. Bwana asifiwe. Hatutabarikiwa na kuona gazi kwa vile ambavyo tuko watu wazuri sana. Ni kwa sababu tunatazama pendo ile ambalo ako nasi kwa sisi. Bwana asifiwe. Kuwa mahali hapa na uko katika hospitali si ati ya kwamba ni wewe ni mtu mzuri zaidi. Bwana asifiwe. It is need a grace of Yahshua to be there where you are today. Bwana asifiwe. Na nikio Jacob oiga atĩrĩrĩ, handũ ha kũhanda kĩ ihiga nĩgetha atuĩke kĩririka.
Hallelujah.
Gathi na mbere kauga atĩa?
Na kuliamini Muumba wetu ni upendo,
Na kuliamini. Muumba wetu kuamini yeye ni upendo,
naye akae katika upendo
naye akae katika upendo.
hukaa ndani ya Bwana na Mungu hukaa ndani yake.
Ukaa katika upendo wa Bwana, naye Bwana ukaa katika ndani yake. Bwana asifiwe. Mesia ikaraga wendo-inĩ. Bwana asifiwe. Tondu ngathĩ ĩyo Jakubu hĩndĩ ĩyo athiaga gwĩtira na ihiga. Ndũgerie ũmũthĩ wĩtire na ihiga ũkome, wone kana rũciũ ndũgokĩra ũkiugaga nĩ ũraturwo. Bwana asifiwe. No ihiga rĩa Jakubu rĩamũhihinya rĩatũmire one ngathĩ. Bwana asifiwe. Yale mambo ambayo inatusukuma katika maisha, yale mambo tukipelekana nayo kwa sababu ya upendo wa Mungu, tutaona ngazi ya baraka za Baba wetu. Bwana asifiwe. Yale mambo unayoona wa Mtume Paulo wakati mwingine anaambia Messi, kuna jambo inanisumbua, naweza omba uniodolee. Kabio mahali kuna mba, hiyo inakusumbua sana, natosheka mahali pale. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atamani maisha mazuri, lakini kwa sababu ya kuitwa mumesi, wakati mwingine unang'eng'ana, wakati mwingine unapatana na mawe.
Lakini inakufinya. Maandiko yanaendelea nasema namna gani?
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
Lakini katika hili pendo limekamilishwa, Bwana,
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
ili tukuwe na ujasiri.
kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Kama hivyo alivyo Mesihi wetu, hivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Wewe uko kama Mesihi. Wewe wonaga mathĩna ukambia gwĩciria gũcoka na thutha. Maandiko imesema pendo lidhihirishwa katika ndani yetu, tukue kama Mesihi, kama vile alivyo shida. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine isi wakati napatana na shida naonaga ya kwamba ni kama Mungu ameniachilia. Bwana asifiwe. Yakobo hangesumbuliwa na ndugu yake, hangetoka kwao. Bwana asifiwe. Angekaa mahali pale, lakini angebatana na ngazi ya baraka akiwa kwao. Sometimes you take a step. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wachungaji wanasimama, tunaombea watu mahitaji, lakini nasema mimi sijui kwa nini imani umeaguza wao. Kwa sababu Waibrania 11 mstari wa 6 unasema aje? Pasipo imani hatuwezi kumfurahisha Muumba wetu. Kwa sababu ya upendo, wakati mwingine unang'eng'ana. Hata unaposimama mbele za Baba wetu, hata kama mambo iko kama mawe, kuwa na imani kwa sababu ya pendo iliyodhihirishwa ndani yetu. Endelea, anasema aje?
Katika pendo hamna hofu,
Katika upendo hauna hofu,
lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu,
lakini pendo lililokamilika hutupa hofu ndani yake.
kwa maana hofu ina adhabu,
Kwa maana hofu ina adhabu.
na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Na mwenye ati mũndũ ũcio wagĩte wendo ndakinyanĩirio thĩinĩ wa wendani. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Wakati ambapo unaona mambo inakusukuma, umechukua mawe, huoni kazi, wewe timilia pendo sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika ile pendo itaidhirisha upendo wake Mesihi ndani ya mioyo yetu.
Haleluya.
Endelee, nasema aje?
Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Sisi tuwapenda kwa maana yeye alipenda sisi kwanza. Bwana asifiwe.
Haleluya.
We wakati mwingine unasemaga mchungaji ni ndemire wakirutana ndaigua hau nini ndatemwo hau kiugo nĩ niĩ kĩarĩria ĩtĩ twaragia na brother ngamwĩra atĩ no ndĩrakũhoera mũrũ wa ithe witũ no ũkũigua na ndĩna hinya wa gũthiĩ. Bwana asifiwe. Ũcio ti wendo. Wendo nĩ rĩrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka mũndũ wega, ũgeka atĩa? Ũgeka. Nĩguo twĩrirwo ndaiga Mesia kĩndeithie. Tondũ andũ no marege kũmunya iratathi rĩa Mathayo 25, no marĩmunye ngoro-inĩ. Maandĩko-inĩ rĩkoragwo ho, ona wahumbũria ũkarora handũ harĩkũ, ũgacoka ũgathama ũndini-inĩ ũrĩa wama na ũrĩa wonagwo ũrĩ mwega nĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe. Tũgatuĩka a Mesia, a Mesia, o a Mesia marathiĩ rũgendo rĩu ndirakĩmenya ũrĩa gwathiĩ, lakini Mesia amedhihirisha upendo wake ndani ya sisi kwa sababu ya kutupe. Unahisi kupenda ndugu yako katika safari hii ambayo ni ya mbinguni. Hata wakati ambapo tunasafiri katika Sayuni, unaona mambo inakuwa kama mawe, kwa sababu kuna ngazi ya baraka mahali pale. Unasema mimi nitampenda ndugu yetu. Bwana asifiwe. Hata kama watu wanasema ndugu yetu ni mbaya, mimi nitampenda. Unafikiri Mesihi alikuwa anaambiwa ni mbaya aje? Anapiwa mawe. Tumalizie. Ananogia.
Mtu akisema nampenda Elohimu
Mtu akisema nampenda Elohim naye amchukia ndugu yake, Tukipatana na ndugu tunasema shalom, lakini si hivyo ndani ya wake.
naye amchukie ndugu yake ni mwongo.
Semi hivyo, sio hivyo. Ate mtu akisema anapenda ndugu yake ama anapenda Elohim lakini hapendi Twende haraka, nataka tumalizie hapa.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona
Ũngĩaga kwenda mũndũ ũcio wonaga rĩ,
hawezi kumpenda Elohimu ambaye hakumuona.
huwezi kampenda Elohim ambao muoni na baba wetu awabariki.
Haleluya.